Hizo taarifa ni za kweli. Jambo la mwanzo kwanza naelezea hizo taarifa ni za kweli. Kwanza mimi nimesaini muda wa miaka 4 kwa hiyo timu yangu, na nitaenda kwa mkopo timu moja iliyokuwepo Marekani ile Galaxy. Na hayo makubaliano mwanzo alianza ni kifupi, meneja wangu ndo kahusika kila kitu. Yeye ndo kila kitu, ndo alofuatilia mpaka hii leo hii kwa nimesaini hiyo timu. Unajua jambo la mwanzo, kwa sababu mwanzo nilikuwa hapa na nani? Meneja wangu nilikuwa naye, watu kwa jina wanamtambua yule Abubakari Kisandu, ndo nilikuwa naye, ila kila siku zilipoenda mambo yakabadilika. Kuna kampuni moja ndio ikaweza ni kuweza kunidhamini, yani kuwa mimi ndo nipo chini yao. Sasa hayo mambo mengine kila kitu wao ndo walioshughulikia mpaka leo hii nimefika. Yani kama nilivyosema, unajua kila kitu anahusika meneja wangu, sababu yeye meneja wangu baada ya kufunga naye mkataba, ina maana yeye akanahusika na kila kitu. Yani kila kitu ni yeye. Sasa yeye ndo alikuwa mimi ananijulisha tu, bwana kuna taarifa hii, kuna hivi, kuna hivi. Kama hata hivi sasa hivi mwenyewe ndo namsubiri yeye, kama yeye anaambia bwana safari lini. Mimi upande wangu mwenyewe nimejipanga vizuri. Unajua huko ninapoenda ni sehemu nyingine, naweza nikasema ni sehemu kubwa. Naweza nikakutana na changamoto nyingi tofauti na hapa Tanzania. Ila mimi mwenyewe kipande wangu nimejipanga ni kukabiliana na changamoto yote nitakayokutana nayo ili iweze kunifanya yani malengo yangu yaweze kutimia. Hiyo inaonesha nia, kwa sababu mimi mwenyewe malengo yangu yani kama nilivyojipangia, nilisema ni malengo yangu nicheze nje ya Tanzania na niweze kuitumikia timu yangu ya taifa. Mimi kipande wangu kama nilivyoongea, kwa sababu unajua mimi naweza nikasema mimi ni maskini, alafu na mimi ni mwanajeshi, yani natafuta. Sasa changamoto yote nitakayokutana nayo basi mimi naamini nitarizika nayo ili niweze nikabili, ili niweze kufanikisha malengo yangu. Mimi kama meneja wangu alinieleza kwa kama bwana kuna kipindi, kwa sababu nilisaini hiyo timu muda miaka 4, alafu nikaja form nyingine ya kusaini hiyo timu muda mwaka mmoja iliyokuwa Marekani kwa ajili ya kwenda kucheza kwa mwaka mmoja ni kwa mkopo. Ila mambo mengine tena nafuata baadaye tena. Kwanza wana Yanga ni jambo la mwanzo, yani naweza nikasema kwanza mwenyewe naishukuru klabu yangu ya Yanga au klabu yangu ya zamani ya Yanga. Naweza nikasema wao ndio waliofanikisha ni mpaka leo hii nimefika hapa. Naweza nikasema pia sina cha kuwalipa isipokuwa ni kuwashukuru, na jingine ni pia ni kuwaomba yani wazidi yani kuniombea dua, kwa sababu mimi ni kama mtoto wao pale. Ili niweze kufikia malengo yangu.